Mashabiki wa Uganda ndo wanatimiza wajibu wao. Yaani Uganda kwa nchi ambazo zina host michuano hii ya CHAN, Kenya na Uganda, mashabiki wao kwa 100% wanatimiza wajibu wao, wanajaa viwanjani na wanashangilia.
Ndio. Okay.
Kwa mfano ile ya jana ya Kenya mimi ilinitia wivu sana, basi tu hivyo nilikuwa naangalia tu, lakini nilikuwa naumia sana.
Okay. Ndio. Okay.
Wamejaa watu 48,000 na wanashangilia mwanzo mwisho.
Hivi sisi dhidi ya Madagascar tulikuwa watu wangapi?
Sema jamani, kuna jambo moja hapa kwenye mechi za Kenya.
Ndio.
Mechi za Kenya ni kweli zinajaza, watu wanakuwa wengi uwanjani, lakini Kenya washabiki wanafanya vurugu, wanaingia bure. Mechi ya kwa mfano leo ukienda kwenye site za CAF, CAF wamesitisha kuuza ticket kwenye mechi ya Kenya dhidi ya Zambia kwa
Of course, sawa.
Okay.
sababu ya vurugu ambayo Kenya imefanya kwenye mechi mbili zilizopita. Yaani ukifika getini wanavunja mageti, wanajaa uwanjani. Kwa hiyo kuna hizi changamoto ambazo zinatokea Kenya.
Kuna hizo changamoto ambazo zinatokea, lakini ambacho nakizungumza Nsajigwa ni kama nimemuelewa, kwa sababu kwa upande wetu Tanzania
Kwa sababu sisi
takwimu za Madagascar ni sijazitazama, ila mechi dhidi ya Mauritania tunacheza watu 15,000 hawajafika uwanjani, na kuna wakati kuna baadhi ya tiketi zinatangazwa za bure, hata hao watu wa kuingia pia imekuwa ni
yani inakuwa bure.
Kwa mfano hiyo mechi ya Madagascar
changamoto ile.
Na Mauritania wale walikuwa wanahesabu kwa vidole tu hivi.
kulikuwa kuna ticket za bure 10,000 kwa wale mashabiki 10,000 wa kwanza.
No, okay. 20,000.
Yes, zikuja kupanda baadaye. Kwa kuta hizo ticket za bure lakini bado watu hawaendi.
Maana yake hao watu hata nje ya uwanja hawapo. Kwa hiyo katika hili licha ya hizo vurugu watajuana wenyewe Kenya, lakini kwenye tu kuja tu hao watu wanakuja viwanjani. Yani katika hilo tuwapongeze, tunajitokeza kwa wingi sana. Na ukiacha tu swala la vurugu, mimi nilifuatilia tiketi zaidi ya 46,000 zilikuwa zimeuzwa baada tu ya mechi ya Angola kumalizika, zilikuwa tayari zishauzwa kwa ajili ya mechi ya Jumapili.
Sawa. Ndio.
Kwa hao ambao walivunja walifanya vurugu, ikafikia paka wakafika paka watu 48,000. Kwa sababu kwamba tiketi ilikuwa hazijanunuliwa, watu walinunua tiketi wengi tu wa kutosha, kitu ambacho kwetu sisi bado tupo nyuma.
Sawa, lakini pia tulishuhudia mchezo wa mapema ambapo South Africa wenyewe waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya taifa la Guinea, na bao la kwanza la South Africa limefungwa na captain himself, kwa maana Neo Maema. Watu wanauliza uchambuzi vipi? Nsajigwa juzi ulichambua takwimu.
Baada ya kumsema sana, leo ameamua ajibu kwa vitendo.
Ndio.
Ameamua kufunga bao.
Noki.
Of course ni kitu kizuri kufunga goli. Japokuwa siku ile mimi nilisema Neo Maema si mchezaji wa kumchambua kupitia michezo ya CHAN. Yaani hata kama asingefunga, inawezekana michezo mitatu si miwili ya CHAN, ndo uanze kumchambua Neo Maema. Ndio maana hata wao Simba hawakusubiri wamuone kwenye CHAN ndo waje kumsajili, kwa sababu ni mchezaji ambaye daraja lake la ubora linafahamika, na kwa mahitaji ya Simba wao ni mchezaji ambaye anafaa, mchezaji ambaye amekaa Mamelodi kwa muda mrefu, hajawa mchezaji chaguo la kwanza, lakini mara kadhaa amekuwa akipata nafasi amekuwa akionyesha ubora. Kwa si mchezaji wa kusubiri tu umuone kwenye CHAN ndio uweze kumsajili. Kile ambacho kilikuwa kinatokea ile mechi ya juzi, ule uchambuzi ambao mashabiki walikuwa wanaufanya na watu wengine, ile ilikuwa ni mihemko tu. Lakini yani sasa tuna leo hii uanze kumchambua Clement Mzize kupitia labda CHAN. Itokee labda Mzize haja perform vizuri, uanze kusema si mchezaji mzuri kwa sababu ya michezo mitatu au minne ya CHAN. Itakuwa ni kitu cha hovyo, kwa sababu daraja la Clement Mzize kwa hivi sasa linafahamika, ubora wa Clement Mzize unafahamika. Au Faisal itokee haja perform kwenye michuano hii ya CHAN, uanze kusema huyu si mchezaji mzuri kwa sababu haja perform kwenye CHAN, wakati ubora wake unafahamika uko wapi. Kwa hiyo Simba kipindi wanaenda kumapproach au kumhitaji Bwana Neo Maema kupitia kwa kocha Farahman Davis, walikuwa wanaenda kwa mchezaji ambaye wanajua daraja la ubora liko wapi, ndio maana hawakuhitaji kumuona kwenye CHAN.
Sawa, ni kuhusiana na nyota huyo wa kikosi cha sio rasmi, sio nyota wa Simba rasmi, anahusishwa kwenda Simba. Angekuwa ni rasmi sasa hivi tusingemwona katika kambi ya Afrika Kusini pale nchini Uganda.
Ujasusi.
Sasa yale yale ya
Ndio nasema.
Ujasusi.
Kitambala na Azam.
Okay.
Ujasusi.
Okay.
Ndio tunakupa hizi sisi.
Mnanipa.
Ndio au
Ujasusi huo.
Sawa.
tukuthibitishie. Basi mimi binafsi nakuthibitishia.
Ndio.
Neo Maema baada tu ya CHAN anaenda kujiunga na kambi ya Simba
Atavaa jezi ya ubaya ubwela.
ya ubaya ubwela. Hivi Simba namba 10 anavaa nani? Jean Charles.
Je, namba 10 Jean Charles.
Basi atatafutiwa namba nyingine, hata 8 atavaa.
Namba 17.
Namba 17 haina mtu.
17 ina mtu. Alivaa Mavambo msimu uliopita.
Na Mavambo ameondoka.
Dibra Fernandez.
Dibra Fernandez Mavambo.
Kwa hiyo Jean Charles hawezi kushift.
Umemchagulia?
Hapana, Jean Charles 10 ile ile itamfaa.
Haiwezekani.
Neo Maema atapata namba 8.
Na kwa kuwa ni wa mkopo.
Atapata namba 8.
Vyovyote vile. Kwa heshima tu kwa alichokifanya Jean Charles msimu uliopita.
Sawa. Ndio.
Yeye jezi sipokonya. Labda yeye mwenyewe alizie nampa.
Ndio.
Lakini kwa kiwango cha Jean Charles msimu uliopita, sipokonya jezi.
Sawa, lakini wakati hayo yanaendelea, kumbuka jana tulishuhudia Kenya wakiwa pungufu wakitandika na Morocco bao 1-0, na hivi sasa Kenya ndio kinara wa kundi A akiwa na alama 7 pale kileleni. Na wakati hayo yote yanajiri, rais wa taifa hilo la Jamhuri ya Kenya William Ruto amewaahidi wachezaji wa kikosi cha Harambee Stars ikiwa tu watafanikiwa kufuzu kutoka katika hatua robo fainali kwenda katika hatua nusu fainali, basi atawapatia nyumba ya vyumba viwili, na kama watafuzu kuelekea fainali atawapatia nyumba ya vyumba vitatu. Je, wakibeba kombe itakuwaje? Hapa William Ruto akiweza kuelezea kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya kikosi hicho cha Harambee Stars.
Mkipita quarters hapo unapata milioni 1 yako na affordable house 2 bedroom. Tukipita semi, mi na upgrade ile affordable house kutoka 2 bedroom inaenda 3 bedroom. Sasa tukimaliza finali, sitaki kusema hapa tutakuja tuketi chini. Finali mkipita lazima tuweke kikao, si ndio? Lakini mtakuwa tayari mmepata 3 bedroom house. Lakini sasa tutakuja juu ya hiyo tutapanga kitu gani? You will keep your part of the bargain, my fans will keep their part of the bargain, mimi ni keep my part of the bargain. Tumeshakubaliana tayari, niko na maneno yenu ya jana iko hapa saa hii. Tumekubaliana mnacheza kama nyinyi, mimi nacheza kama mimi. Tunasonga tukisonga.
Haya, wanasonga wakisonga. Huyu ni William Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, akiweza kuzungumzia kwa kile ambacho kipo. Na William Ruto amesema kwa maana wakifuzu kwenda robo finali, kwa mtu wakifuzu kwenda nusu finali. Kwa yule ambaye anatusikiliza hivi sasa, Kenya tayari ameshakata tiketi ya kwenda katika hatua ya robo finali.
Hapana, bado. Mechi yake ya mwisho ya Zambia ni nafasi ya kuamua. Ana alama 7, lakini ni alama ambazo Morocco ambaye ana alama 3, michezo yake mitatu ijayo akishinda ana uwezo wa kuzifikia.
Okay.
Lakini pia mtu kama Angola ambaye ana alama 4 na yeye pia akishinda michezo yake miwili iliyosalia ana uwezo wa kufika.
Angola bado ana mchezo mmoja.
Yes, mchezo mmoja anaweza kafika pale kwenye alama 7, na kwenye kila kundi zinapita timu mbili za juu. Kwa hiyo mechi yake ya mwisho dhidi ya Zambia akipata hata sare au suluhu itampa tiketi ya kufuzu moja kwa moja kwenda kwenye hatua ya robo finali. Na ikumbuke ni kwamba hawa ni kundi A, sisi ni kundi B. Sisi tukiongoza kundi ambapo sisi tunasimamia kuongoza kundi, atashika nafasi ya pili kwenye kundi la Kenya atakuja Benjamin Mkapa kwenye robo finali. Kwa amna labda Kenya ndo wa pili, basi atakuja kwa Mkapa kwenye pumzi ya moto.
Okay. Sasa kwa ahadi hizi na Kenya wao, jana niliona baada ya ushindi mabango mengi anasema wanataka wa TZ. Jambo litakuwaje?
Unajua kuna ile kama zile kauli za Simba kipindi kile, huwezi kuchukua bingwa bila kumkaba Mpanzu. Lakini dabi ilivyotangazwa watu wakawanyonge, ndio hiyo ya Kenya sasa.
Okay.
Inapigwa mdomo pembeni. Sasa itokee tokee ndio wanakuja kweli. Utaona unyonge hapo.
Ni sawa, nikisema kile ambacho kipo. Kada kwa upande wako, motisha ambazo zinaendelea kule nchini Kenya zinaweza zikawa chachu ya wao kuendelea kufanya vizuri na kulibakisha kombe la CHAN 2024 katika ardhi ile ya Jamhuri ya Kenya.
Yeah, kwanza amepata faida kubwa sana yes, I mean Kenya
William Ruto. Okay.
kukaa nafasi ya kwanza kwa sababu anajigaranti nafasi kwenye hatua za mtoano.
Ndio.
Yes, ana alama 7, anahitaji sare, lakini matokeo ya wapinzani wake pia anaweza kumgaranti. Kukiwa kuna sare kwenye mchezo dhidi ya Congo na Morocco, Kenya anafuzu. Kwa hiyo kwangu mimi Kenya, kama nilivyosema jana, Kenya ana asilimia 99 ya kufuzu kwa sababu wale giants wawili ambao ni Morocco na Congo, hawa wote hawawezi wakafuzu kwa pamoja. Ina maana anafuzu mmoja kati ya hawa wawili.
Angola pia.
Angola pale, kati ya wawili sasa, kati ya Congo na Morocco lazima afuzu mmoja.
Okay.
Hawa Congo na Morocco hawawezi wakafuzu wote sababu wote wawili hapa wana mchezo ambao wanakutana nao kesho.
Bingwa wa kihistoria.
I mean mchezo unaofuata wanakutana hawa wao wenyewe. Kwa hiyo sasa Kenya yeye anaweza akawa yuko kwenye position ya kufuzu tayari, kwamba tunaenda kumkuta kwenye hatua ya robo finali. So it's not a story. Ili Kenya asicheze robo finali, tunahitaji kushuhudia maajabu ya mpira yakichukua nafasi yake. Kwa kivipi? Kwamba Kenya apoteze, Kwenye mchezo dhidi ya Zambia. Halafu hapa kwa Kongo na Morocco either ni mmoja wapo ashinde mechi zote mbili, halafu kule Angola na hiyo mechi yake moja nayo ashinde. Kwa kuja kuangalia ni msururu mrefu sana. Ikitokea Angola hajashinda ametoa sare, Kenya anaenda, hata kama yeye akipoteza kwa Zambia. Ikitokea Morocco na Kongo ametoa sare, Kenya yeye anapata nafasi ya kufuzu. Ikitokea Kongo hajashinda mchezo wake hata mmoja, ama Morocco hajashinda kwenye michezo mmoja, bado Kenya ana nafasi ya kufuzu. Kwa hiyo kwangu mimi Kenya ana asilimia 99, na leo labda naweza nikaongeza 99.5. Hiyo 0.5 ndo naiachia maajabu ya mpira. Na baada tu ya kusecure hizi percentage leo, kama kusikia kwenye kauli kuna sema ameambia leo tunaonana Kenya, wamepokea kibunda cha milioni 48 Yes, kila mchezaji milioni 48 kila mchezaji.
Kila mmoja.
Na hapo kuna sehemu amegusia dola milioni 1, I mean fedha ya Kenya milioni 1 ambayo ukiconvert kwa fedha ya Kitanzania tunazungumza milioni 19. Hizo ndo fedha ambazo kila mchezaji wa Kenya kwanza amepata kuanzia kwenye mechi ya kwanza mpaka hapo walipo, lakini pia hiyo ndio fedha ambayo wataipata watakapokuwa wanafanya vizuri kwenye michuano hii kadri inavyozidi kwenda mbele, kwamba kila hatua kila mchezaji atapata milioni 19 individually. So unaona hizi ni motisha ambazo zinakuja kuchukua nafasi sasa katikati ya mashindano, kuwahimiza wachezaji kuzidi kufanya vizuri. Kama mara zote ninavyosema, kuna sehemu mchezaji anacheza anaishia, ndipo kiwango chake kilipo. Kila mchezaji ana sehemu yake ambayo kiwango kinagota, kwamba hawezi akatoa extra, anafika sehemu fulani. Lakini kuna sababu zingine ambazo huwa zinaongezeka hapo katikati ambazo huwa zinamfanya mchezaji kwenda extra ya ule uwezo wake, kwamba sehemu ambayo yeye anagota, basi kuna siku ambayo huwa ataenda extra. Nitakupa mfano mzuri kwa mtu ambaye anacheza mpira ama amewahi kucheza mpira, ataelewa hicho nachokiongea hapa.
Ndio.
Kuna siku naenda uwanjani, yawezekana uwezo wako huu unaofahamu ni wa kawaida, kila siku unachezaga kawaida, lakini kuna siku naenda uwanjani, mechi na kukubali, unacheza vizuri sana. Kama ni pasi utapiga kwa usahihi, kama ni goalkeeper utafanya save zako kwa usahihi, kama ni beki utakaba sana kwa usahihi, kama ni mshambuliaji utajikuta kila nafasi unayofika wewe unafunga, unafunga, unafunga. Zile ndo siku ambazo tunasema uko juu ya uwezo wako. Ule sio uwezo wako, lakini upo juu ya uwezo wako. Sasa hizi motisha huwa zinamfanya mchezaji aende juu ya uwezo wake, kwamba kuna sehemu Farouk Shikalo unafika, kuna sehemu Captain Abudu unafika, kuna sehemu wachezaji mnafika. Sasa tunawapa fedha, nendeni juu. Augustine Odhiambo, tunajua wewe ni fundi, tunajua una uwezo wa kudribble katikati, uwezo wako tunajua kuna sehemu unafika, lakini hebu chukua hichi kibunda, tunajua utacheza juu ya ule uwezo wako. So ni initiative nzuri kwa serikali kuungana na timu yao kuhakikisha kwamba wanazidi kwenda mbali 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 zaidi, ambako haumo katikati safari yao yawezekana ikakutana na vizingiti vya upinzani wagumu. Mfano kundi lao tu lilikuwa linaonyesha ni gumu. Kenya amepita kwenye kundi ambalo ni tough group, yani kukaa kwenye kundi moja na Zambia. Zambia kwenye hii michuano ya CHAN, yes, unaweza kusema labda afiki mbali sana mara kwa mara, lakini Zambia na historia yake. Zambia hajaanza michuano ya CHAN vibaya. Kwa hiyo tayari anakuja kwenye hii michuano ya CHAN mkiwa mnamhesabia ni mtu ambaye ni competitor mzuri kabisa.
Mfano wa Morocco mara mwisho kupoteza CHAN 2016, mchezo wa CHAN kupoteza tu.
Toka kwa Zambia, yes.
Ilikuwa 2016.
Sasa mwangalie Morocco the same, kwamba mnamuona kabisa anakuja lakini unaogopa, yes, kwenye kundi na Morocco.
Anakuja kufungwa na Kenya jana. Bingwa wa kihistoria.
Haya, toka hapo nenda Congo. Congo yani no question. Tunajua ligi ya Congo namna inavyozalisha talent.
Ni bingwa wa kihistoria pia.
Alafu angalia wao Kenya. Kenya ligi yao kuna muda inaenda gizani, kuna muda wanarudi, kuna muda hapo mpira wao kiujumla ulikutwa na masekeseke mengi. Alafu hao katikati ya hao watu anakuja naanza kwanza Congo anachukua ya kwake. Anakuja Angola ambaye naye siku hizi wamekuwa na ligi moja very competitive, wana ligi fulani nzuri sana. Anakuja Angola, Kenya na hold, anamshika sare.
Tena jua pungufu.
Anakuja Morocco ambaye ndo tunaamini ndo giant, anakula chuma. The next game anaenda kwa Zambia ambaye on paper Kenya naamini anaweza akahold akaondoka na sare. Akiwa kama underdog kwenye kundi.
Maiti inaweza ikamng'ang'ania mwoshaji.
Sidhani kama unaweza ukaitem Zambia kama maiti kwenye hili kundi, sababu Zambia ana legacy.
Na jana nilienda nilitazama mchezo wa Zambia ambao walicheza na Angola.
Na Angola.
Namna ambavyo walianza ni unaweza kusema kwa maana mpira una matokeo kikatili. Walikatiliwa sana jana Zambia.
Zambia ni moja kati ya watu ambao wanacheza vizuri sana. Yaani kumtem Zambia kama dhoofu binali kwenye kundi ni kutoka tu na matokeo aliyoyapata.
Kwa kuwa kwenye kundi, kwa kuwa hana alama.
Yes, kutoka
Kutoka kwa namba ni
Kwa namba ambazo ziko sasa hivi.
on yes, sasa on numbers ambazo amezikusanya sasa hivi utasema yes, lakini Lili kundi lilipokuwa linafanyia tathmini mara ya kwanza kabla haijacheza mechi yoyote, underdog wa kundi alikuwa Kenya. Yaani kila ambaye alikuwa anaangalia mimi alama zangu hapa pale kwa Kenya nitaokota alama kama sio tatu naokota alama moja. Lakini kwa bahati nzuri kwa Kenya, mbaya kwa wapinzani, ni Kenya yule pale anaongoza kundi sasa hivi ana alama zake 7, amebakiza mchezo mmoja tu kujigongea muhuri kwamba yeye anaenda hatua za robo finali. So football ndio iko hivyo. Kuna muda it's about tutaongelea on paper, lakini kuna muda tutakuja kuongelea ule uhalisia. Na ndio maana hapajawahi kuwa na timu duniani ambayo itapata ushindi wa 100% kabla ya mechi kucheza. Hakujawahi kuwa na hiyo timu. Hata mjikusanye hapa leo ama tujikusanye tu sisi hapa Kipenga tukaseme labda tunaenda kucheza labda na PSG ama Chelsea. Chelsea PSG hawatapewa 100% ya ushindi. Tunaweza tukapewa asilimia 0.001. Hiyo asilimia 0.001 inaweza ikageuzwa ikawa ushindi kamili. That's football. Na ndio maana huwa tunaenda uwanjani kuhakikisha hayo matokeo. Kwa hiyo kwangu mimi Kenya anachokifanya, yes, anafanya out of surprise, lakini so far kwao wazidi kufanya vizuri and eventually kama mwenyeji, maana obviously hii ni pamoja bid. Tuna expect at least mwenyeji mmoja kama sio hata wote wawili tukaenda tukakutana.
Watatu.
I mean, yeah, kwa sababu naongelea finali maana ni wawili sasa tutafika hatua ya finali. Kwa hiyo ikiwezekana kama ni wawili, wenyeji wawili wakafika hatua ya finali itakuwa vizuri zaidi, lakini kwa statement ya wenyeji, wenyeji hawakutakiwa kuishia makundi, na good results kwa matokeo ya Uganda ambavyo yanaenda sasa hivi, tunaweza tukashuhudia wenyeji wote tunaenda hatua za mtoano, which itakuwa ni story kubwa sana, kwa sababu kwa michuano mingi ambayo huwa ina consist wa waandaaji wengi, mara nyingi utamkuta mchovu mmoja huwa lazima aishie makundi, yani waga inakuwa hivyo.